Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwenye afya tumehamasisha sana kila mwananchi awe na bima ya afya, CHF, Community Health Fund, ambayo halmashauri wanapanga viwango. Halmashauri nyingi ni shilingi 10,000 10,000. Ukichanga shilingi 10,000 mwananchi, wewe 10,000 ile unatibiwa mwaka mzima, wewe na mkeo au mumeo na watoto wanne au wategemezi wanne kama una watoto, mwaka mzima. Kwa hiyo inasaidia sana, kwa sababu huwezi kujua unaugua lini. Kwa hiyo ukienda popote kupata tatizo ndani ya wilaya. Lakini sasa tumepanua wigo, tumeipandisha kutoka wilaya mpaka mkoa, na wengi wamechangia shilingi, wamepanga kiwango cha shilingi 30. Unapata kadi yako wewe na familia yako, unatibiwa wilaya yoyote ndani ya mkoa. Lakini bado tunaendelea kupanua. Tumeanzisha bima ya wanaushirika, wale ambao ni wakulima wanaushirika wanapata mazao yao. Tumepata bima ya shilingi 75 inayokutibu mpaka hospitali ya rufaa Bugando, Muhimbili, Benjamin William Mkapa, Mbeya na Mloganzila. Popote unaweza kulazwa kwa ugonjwa wowote kwa bima hiyo shilingi 75. Lakini hii tumeanzisha kwa wakulima wanaushirika ambao wanauza mazao na tunaona mafanikio yao. Kwa hiyo kwenye eneo la afya tumeendelea kuratibu vizuri na tunaimarisha sana sasa huduma za afya ya mama na mtoto kwa lengo la kuokoa vifo vya wakina mama na watoto wadogo, na kwa kweli vifo vimepungua sana nchini, na tunaendelea kuimarisha kwa kuhakikisha kwamba vifo kwa mama na mtoto haviendelei tena. Vile vituo vya afya wakikamilisha kujenga, tunapeleka milioni 230 kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali vya theater kule na vile vitanda. Na nafurahi kuwajulisha kwamba kampuni moja iliyoko Shenyang hapa nchini China ndio supplier wetu wa vifaa vya tiba, X-ray, MRI, vile vya watoto njiti na nini. Na waziri wetu wa afya alikuja hapa wiki mbili tatu zilizopita kwa ajili ya kuja kuimarisha na kukagua eneo lile, ili sasa supply ya vifaa ije. Nataka tuone kituo cha afya sasa kinakuwa na x-ray machine, kinakuwa na mtambo ule wa kuwatunza watoto njiti kwenye jitihada za kuondoa kupunguza vifo vya watoto wadogo. Kwa hiyo tunaendelea kuimarisha sekta ya afya na tutajiimarisha zaidi. Fedha ya kulipa hiyo tunayo, wananchi wanalipa kodi. Lakini pia tulijua yako magonjwa ngazi ya kituo cha afya yanahitaji kupelekwa halmashauri kwenye hospitali ya wilaya. Haya maboresho tunayozungumza tunayaboresha mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa. Nimezungumza kituo cha afya na zahanati, lakini haya maboresho mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa. Sasa tulisambaza ambulance, na huo ndio mkakati ambao tunaendelea nao wa kupeleka magari ya kuharakisha kukimbiza wagonjwa. Tulianza na magari 70, tunategemea kupata magari 120. Tunataka kila kituo cha afya kiwe na gari. Mwananchi yoyote amezidiwa, anahitaji rufaa kwenda hospitali ya wilaya, gari mkimbize. Kwa hiyo tunaendelea na hiyo pia, na kampuni moja ya China ya hapa inaitwa Froton. Tunaendelea na mazungumzo, anatakiwa kuja kufanya assembly kule kule Tanzania, ajenge kiwanda chake afanye assembly pale ili magari tuyapate huko huko nyumbani na yaende kwenye sekta ya afya.